Pengine inaweza ikawa ni rahisi na heri kwa Vital'o kupunguza idadi kubwa zaidi ya mabao mbele ya Young Africans ambao ndo first team, ndo timu ambayo inaonekana yani pasina shaka inakwenda kupata matokeo.
Ni mpango kazi mzuri wa kuzuia muundo. Ukiwa na muundo mzuri wa kuzuia, sio kwamba hauruhusi, yani hautaruhusu magoli ama goli. Ila ukiwa na muundo mzuri wa kuzuia, maana yake utapunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo kwa wao labda kupunguza magoli, wanapaswa kwenye ile kanuni ya kuzuia, defending principle, wawe na discipline nzuri wakati wana mark ama wakati wameenda kushambulia, lakini wawe na rest defense nzuri. Sitegemei kuona wakiwa low block muda mwingi, kwa sababu unajua kabisa watakuwa wanaingia, wanajua kabisa hawana cha kupoteza, yani twende tukashambulie. Sasa bahati mbaya, wakati wao wanakuja na hiyo dhana kwamba labda wakija na hiyo dhana kwamba twende tukashambulie, ukumbuke unacheza na Yanga ambayo hata ikifanyika rotation baadhi ya wachezaji wasipoanza still utaadhibiwa. So na hofu kwa yale makosa ambayo waliweza kuyaonyesha juzi, alafu pia nikirejea na testi ambayo Yanga walikuwa wameingia nayo, tempo ni ya kawaida sana. Sipati picha kama wakifanya makosa kama yale alafu Yanga kesho ibadilike, labda wapandishe gia kidogo, maana yake unaweza ukaona mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.